الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Aqiydatu Attwahaawiyyah, Aqiydatu Attwahaawiyyah. At-Tahawi ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa, na wanachuoni huyu al-Imam Tahawi, historia yake ni muhimu sana kuizingatia ili ikulee katika elimu, ili kulee katika elimu. Na maana yake kwamba al-Imam Tahawi kazi ambayo alikuwa ameifanya ni kazi ambayo ilikuwa kubwa sana katika upande wa elimu, na ameacha sadaqatul jariya nyingi sana katika upande wa elimu. Kwa hiyo miongoni mwa sadaqatul jariya ambazo alikuwa ameziacha ni Aqiydatu Attwahaawiyyah, kitabu Aqiydatu Attwahaawiyyah amekiacha kitabu hicho, na leo ndio watu wa ulimwengu mzima wanakisoma kitabu hicho. Na jina lake huyo anasema kwamba huwa Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ibn Abdul Malik Abu Jaafar At-Tahawi. Nisbatu ila qaryati Taha, ni nisba ya kijiji kinaitwa Taha bisaidi Misri, katika sehemu ya Misri. Al-Faqihi Al-Hanafi, yani huyo ni faqihi mwanachuoni wa fiqhi tena Hanafi, sahibu musannafati al-mufida, ni bwana ambaye alikuwa ameandika vitabu vingi vyenye kuleta faida, walfawaidu ghazira, na vyenye faida nyingi sana tena kubwa. Wa huwa ahadu thiqati al-athbat, na yeye ni mmoja katika watu mathika tena walikuwa wamethibiti. Walhufadhu aljahabidha, na ni katika mahufadhi ambao walikuwa magogo. Aljahabidha maana magogo mahodari maana yake. Wulida at-Tahawi ala asahi al-aqwali, amezaliwa al-Imamu at-Tahawi juu ya kauli ambayo ilikuwa sahihi zaidi katika kauli, wa arjahuha, na ilikuwa yenye nguvu zaidi sana, 39 wa 200, katika mwaka wa 239, katika mwaka wa 239 ndio amezaliwa al-Imamu at-Tahawi, ndio amezaliwa al-Imamu at-Tahawi. Tayari nash'atu at-Tahawi, kukulia kwa al-Imamu at-Tahawi. Nasha at-Tahawi fi usratin ma'rufa, amekulia al-Imamu at-Tahawi katika familia ambayo ilikuwa maarufu bil ilmi, kwa elimu, wa tuqa, na kwa uchaji, yani taqwa, wa salahi, na wema.
Manake familia yao ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa maarufu kwa elimu, watu wameshiba elimu. Kwa hiyo lazima na mtoto naye afanye nini? Asome. Akipinda anakuwa kapinda kweli huyo mtoto. Manake familia watu wote wana elimu, wamesoma na shughuli zao ni elimu. Akisha mtoto akawa yeye hana masala ya kielimu, na maana huyo akipinda amepinda kweli. Allah wakinge watoto wetu na watoto wote wa Kiislamu. Na atuqa vile vile uchaji, wa salah na kutengenekea, kama kanat dhatu nufudh wa manfaa, asema kama dhati kanati dhatu nufudh wa man'a wa quwa fi said al-Misri, kama ambavyo ilivyokuwa katika nchi ya Misri familia nyingi, kama ilivyokuwa katika nchi ya Misri familia ambazo zenye utekelezaji na zenye kuzuia na zenye nguvu, fi saidi Misri, katika bonde la Misri. Wakana waliduhu, na alikuwa mzazi wake, min ahli ilmi, alikuwa ni katika watu elimu, wal adabi, na alikuwa ni katika watu wa adabu, wal fadli, na fadli. Ama walidatuhu, ama mzazi wake wa kike, fahiya ala rajih, naye huyo juu ya kauli ambayo yenye nguvu zaidi, ukhtu Almuzani, alikuwa ni dada wa Almuzani, ni dada wa Almuzani. Na Alimamu Almuzani ni katika maulama ambao walikuwa gogo kabisa katika maulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Alimamu Almuzani sahibu Alimamu Shafi, ambaye ni sahiba wa Alimamu Shafi, manake katika wanafunzi wa Alimamu Shafi rahimahumullahu taala, Allah warehemu wote. Wakad kanat maarufa bililmi walfiqhi, na huyo mama mtu naye vile vile alikuwa ni maarufu kwa elimu na fiqhi, wa salahi na kutengenekea. Wakad dhakaraha as-Suyut, na alimamu Suyuti amemtaja huyo, fi man kana fil Misri, katika wale ambao walikuwa katika miji ya Misri, min alfuqaha ash-Shafi'iyya, katika wale wanachuoni wa fiqhi wa Kishafi, akamtaja mama huyo. Mama yake nani? Mama yake alimamu At-Tahawi, akamtaja kwamba ni katika mafuqaha wa Kishafi katika nchi ya nini? Katika nchi ya Misri. Kwa hiyo na wanawake na wao wanatakana wasome na wasomeshwe mpaka manake wafikie katika level ya kuwa wao wana elimu. Wabidhalika, na kwa ajili hiyo, hayya Allahu litifli as-saghir, kwa ajili hiyo Allah akaandaa kwa ajili ya mtoto ambaye alikuwa mdogo, al-usrata as-saliha, akaandaa familia ambayo ilikuwa njema, walbaita salih, na akaandaa nyumba ambayo ilikuwa nzuri njema. Wanashaa fi bi'ati kulliha, na akakulia katika bia akakulia katika bia ambayo yote ilmun, bia yote ambayo ilikuwa ni elimu, wa fadli na fadla, wa salaha na kutengenekea. Kwa hiyo lazima mtu wa sampuli kama hii na yeye atatoka hali ya kuwa kwamba ana elimu ambayo ilikuwa kubwa, fahamu. Na mtu manake akiwa na uwezo wa mtoto wake kumweka katika mazingira ya kielimu, basi amweke katika mazingira ya nini? Ya kielimu, ili akulie katika makuzo ya kielimu, asimweke katika makuzo ambayo yalikuwa ya kimchezo na kipumbao, bali amweke katika mazingira ya kielimu ili akuwe katika mazingira ya kielimu. Na familia zetu sisi wengi wetu zipo katika jamii ambayo kuna mambo mchanganyiko, kuna mambo mchanganyiko. Kwa hiyo mzazi anatakana awe na tahadhari kubwa sana. Na huyu mzazi ikiwa yeye ni baba, baba anatakana kwamba mwanzoni kabisa ajitahidi atafute mwanamke ambaye alikuwa mwema, mke ambaye alikuwa mwema, mke ambaye atakuwa ni msaidizi kwake yeye, kumsaidia juu ya kizazi ambacho watakachoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akimpata mwanamke wa sampuli hiyo inakuwa ni msaada mkubwa sana. Lakini ikawa mmoja mwema, mmoja masala ya wema hayuko nao, au mmoja amesoma dini, mmoja hajasoma dini, inakuwa ni shida. Inakuwa ni shida. Ikiwa baba amesoma dini, mama hajasoma dini, inakuwa ni shida. Kadhalika vile vile ikiwa mama amesoma dini, baba hajasoma dini, inakuwa ni shida kwa mtoto. Mpaka manake hizi nguzo mbili hizi ambazo zilikuwa ni muhimu sana kwa mtoto, hizi ziwe zote zimeshikamana na dini.
Kwa hiyo wewe ikiwa hujaoa, basi utafute mke ambaye unajua kwamba huyu Qur'ani kwanza anajua yote. Sijui umefahamu? Qur'ani anafanya nini? Anajua yote, matnan kuisoma ile Qur'ani anajua yote. Sasa itakuwaje hapo? Ina maana uende umsikilize? Eh? Unakwenda kuposa, mimi nimekuja kumposa binti yenu, lakini kwanza hebu subiri, nimekuja na misafu yangu miwili hapa. Hebu soma Qur'ani tukusikie. La, sio hivyo. Yaani wewe utafuatilia sira yake yule. Sijui umefahamu? Utafuatilia sira yake, na wale ambao utakawatuma waende basi waambie, hebu nichunguzieni huyo mtu kweli amemaliza kitabu cha Allah ukisoma mwanzo mpaka mwisho, na ana bidii gani katika kusoma kitabu hicho, kadhalika swala yake, kadhalika stara yake, kadhalika hifadhi yake, na kujielekeza kwake kwa Allah kukoje, na atakuwa msaidizi kwako wewe au atakuja kuwa kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa yuko mbali na jambo la Mola wake. Sasa baba yake al-Imamu Tahawi alitafuta mke ambaye alikuwa mwema na wakaishi katika maisha ya kujikurubisha kwa Allah. Allah akawaruzuku mtoto na mtoto naye akakuzwa kielimu, baadaye akawa ni alimu mkubwa kabisa katika maulama. Sasa hebu jiulize swali moja tu, jiulize swali moja kwamba swali lako hilo ukijiuliza utapata jawabu ambalo lilikuwa kinaifu, kwamba huyu ni mtoto ambaye amezaliwa katika mazingira ya kielimu. Huyu alimamu Tahawi baba yake na mama yake wamemlea mtoto huyu mpaka akafikia akawa ni alim. Sasa hebu jiulize thawabu ngapi ambazo watakazokuwa ni wenye kuzipata hawa wazazi kwa yule mtoto wao tu ambao walikuwa wamemlea mpaka akawa kwamba ni alimu mkubwa katika maulama. Sijui nafahamika? Thawabu ngapi zitapatikana? Ni nyingi sana. Watatalamadha at-Tahawi, wanasema wanachuoni, na al-Imamu at-Tahawi akaanza kusoma ala yadi walidatihi al-faqiha, akaanza kusoma katika mkono wa mama yake ambaye alikuwa al-faqiha, ambaye ni mtambuzi, yani mwenye fiqhi, tena alima, tena ambaye alikuwa na elimu fadhila, tena mwenye ubora. Thumma iltahaqa bihalaqati al-imam Abi Zakaria Yahya ibn Muhammad ibn Amrus, kisha akajiunga katika halaka ya al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Muhammad ibn Amrus. Na katika kwenye halaka watu wanasoma sana, kwenye halaka watu wanasoma sana kuliko hata katika nidhamia. Nidhamia maana watu wanakwenda kwa syllabus. Inawezekana ikamalizika mwaka ule kitabu sawa, ikiwa kimekwisha sawa, ikiwa kijafanya hakijakwisha, lakini katika halaka ndo kama hivi mfano wetu sisi, si umefahamu? Lazima kitabu hichi kishe ndio tuondoke hapa tuende kitabu gani chingine. Haiwezekani kitabu hichi tukasema tukiacheni tuingie kitabu kingine. Lazima tukimalize kwanza kisha ndio twende chingine. Hichi kwanza tusikisome mwanzo kwanza, tukiache kwanza, hatukigusi. Umefahamu? Tunakwenda chingine. Hicho tutakachoingia chingine ina maana tukimalize kisha ndio tuingie kitabu chingine. Kwa hiyo halaka mtu anasoma sana. Kwa hiyo akaingia katika halaka ya alimamu Abi Zakaria Yahya ibn Muhammad ibn Amrus, wallati talaqa fiha mabadi'u alqira'ati walkitaba, na yale ambayo walikuwa wameyapokea katika halaka hiyo ni mabadi'u alqira'ati walkitaba, ni vile vyanzo vya kuandika na kusoma, yani vyanzo vya kusoma na kuandika. Wastadhhara alquran alkarim, na Qur'an alkarim kadhihiri kwake, kwa maana akahifadhi Qur'ani, akaelewa Qur'ani. Thumma jalasa fi halqati walidihi, kisha kakaa katika halaka ya mzazi wake wa kiume. Wastamaa minhu, na akasikiliza kutoka kwake. Wa akhadha anhu, na akachukua kwake qistan min alilmi wal adab, yani sehemu kubwa ya elimu na adab. Wanahala at-Tahawi, asema na alimamu at-Tahawi akachota min mu'ini ilmi khalihi, kutoka katika chemchemi ya elimu ya khalihi. Khalihi anakuwa nani yake? Khalihi anakuwa khalatu khalihi anakuwa mjomba wake, anakuwa mjomba wake tayari.
Na khalatu ndio anakuwa kama alivyosema Abu Ahmad, anakuwa ni mamake mdogo khalatu. Tayari hapo eh? Anasema Al-Muzani, ambaye al-Imam Al-Muzani, fastama ila sunan al-Imam Shafi, akasikiliza kusikiliza sunna za al-Imam Shafi, wa ila ilmi al-hadithi, na kusikiliza elimu ya hadithi, wa rijalihi, na wale watu wake. Asru Tahawi, asri ya al-Imam Tahawi, manake zama za al-Imam Tahawi. Asha at-Tahawi fi qarni thalith al-hijri, aliishi al-Imam Tahawi katika karne ya tatu hijiria, fi asri al-Abbasi athani, katika zama za dola Abbasia thani ya pili, walladhi yuaddu badu asri inkhilali khilafi al-Abbasiyya, na ambalo linahesabiwa kwamba ni mwanzo wa zama za inhilali al-khilafati al-Abbasiyya. Wasummiya dhalika al-ahdu ahdu nufudhu al-atrak litawli al-atrak maqalid al-umuri ad-dawla, kutawala wale al-atrak katika zile maqalid umuri ad-dawla. Wal asr al-Abbasi الثاني عصر اضطراب وقلق وفوضى من النياحة السياسية في عاصمة خلافة العباسية بغداد. Asema na zama za Abbasi za pili kwamba ni zama ambazo zilikuwa ndani yake kuna muyumbo mkubwa na kuna mashaka makubwa na kuna faudha, fujo kubwa katika upande wa kisiasa katika asima ya Khilafatu Abbasiya, katika miji ya Khalifa Abbasiya Baghdadi, mimma adda ila dhahabi haibatiha, katika mambo ambayo yalipelekea kuondoka ile heba yake, kwa sababu miongoni mwa miji ambayo ilikuwa ina elimu basi miji ya Iraq. Na Iraq huwezi ukazungumza Iraq ukaiacha nini Baghdad, simefahamu? Kwa sababu Baghdad ni katika miji ya Iraki, imo ndani ya Iraki, simefahamu? Wanasema kwamba wanachuoni katika miji mitano ambayo ina elimu, Makkah al-Mukarram, Madinatul Munawwara, mji wa Sham, Misri na Iraq. Simefahamu? Hii ni miji ambayo ilikuwa ina elimu, imebobea katika elimu, na iko miji mingine ambayo vile vile ilikuwa ina elimu, yani nchi ambazo zilikuwa zina elimu, lakini hizo ndio kuu, Makka, Madina, Misri, Sham na Iraq. Tayari, yaani hiyo ni miji ambayo ina elimu, miji mitano hiyo. Sasa walipotokezea mambo ya fujo ya kisiasa, walipotokezea mambo ambayo yalikuwa haeleweki, miji hiyo ikaondosha ile heba yake. Na leo Iraki haitajwi hasa katika upande wa nini, wa elimu, haitajwi. Huo ni watu kusafiri kwenda katika sehemu za Iraki kwenda kusoma, kwa sababu miji imeharibika, elimu imefanya nini, imeondoka. Lakini zama hizo Alimamu Shafi mwenyewe anaondoka katika mji wa Baghdadi, asema mimi naondoka Iraki, nimewaacha watu ambao wana elimu sana. Na watu walikuwa wakisafiri kutoka huku kwenda kule, wakaenda kufanya kusoma elimu, sijui. Na mtu ilikuwa ni uwezo wake tu kufika sehemu moja, hakuna sijui lete pasipoti yako, visa yako, hamna mambo hayo, ni uwezo wako tu wa kifedha, upande majahazi, upande kitakachokufikisha katika ule mji ambao unasikia kwamba kuna maulamaa. Na watu walikuwa wakifanya hivyo na wakisafiri na wakifika katika hizo sehemu na wakisahaulika kabisa katika miji yao, tumefahamu, wakisahaulika kabisa katika miji yao kwa kutafuta elimu, wakizunguka miji, wakitoka mji huu wanaenda mji mwingine katika jambo la kutafuta elimu. Wakaibuka wakawa ni wanachuoni wakubwa sana, wakaibuka wakawa ni wanachuoni wakubwa sana. Waqad asara at-Tahawi jamia umarai ad-dawla at-Tuluniya, asema at-Tahawi aliishi nao katika zama moja viongozi wote wa daula at-Tuluniya. Wakanat lahu lada ba'd umaraiha makana marmuqa, wa min haulai al-umara alladhi asarahum at-Tahawi Ahmad ibn Tuluni muassis dawlati Tuluniya. Dhalika vile vile katika watu ambao walioishi Khumarawayh ibn Ahmad ibn Tuluni, Abu al-Asakir Jaish ibn Khumarawayh, Harun ibn Khumarawayh, Shaiban ibn Ahmad na wengineo katika watu ambao walikuwa wameishi zama moja. Halatu diniya, hali ya kidini ya Imamu Tahawi. Hayo mengine nayapita haraka haraka kwa sababu historia yake ndefu sana. Hali ya kidini ya Imamu Tahawi, ashara Misra fi ahdi dawlati at-Tuluniya mutanaima biistiqrar wa rakha wa hudu, faqad shahidat bilada ala ahdihi nahdha imraniya Wa sanaiya wa tijariya kama kanat khazana al-amwali amira. Waqama atuluniyun bibinai madinati qata'i ala tarazi madinati Samura fi al-Iraqi. Na maelezo mengi ambayo yalikuja katika hali hiyo, lakini sio mahali ambapo sisi tunapopataka, bali al-Imamu Tahawi alijitahidi katika jambo la kusoma na kuutumia muda wake mzuri katika kuhakikisha kwamba anaongeza maalumati na anakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri. Alhasil, al-Imamu Tahawi amesoma elimu na akajitahidi kwenda katika sehemu nyingi sana, na akafika sehemu nyingi sana, na akasoma kwa maulama wengi sana katika maulama ambao walikuwa wa zama hizo katika zama zake. Wengine walikuwa katika miji ya Iraki, wengine walikuwa katika miji tofauti tofauti, na wanafunzi wake ni wengi sana, wanafunzi wake ni wengi na muallafati zake ni nyingi sana. Miongoni mwa muallafati zake Ahkamul Quran al-Karim, wa huwa tafsiru li ayati al-ahkam wa huwa mawjud fi maktabati waziri al-kubra. Kadhalika Ikhtilafu al-ulama wa huwa kitabu dhakhm, nao ni kitabu kikubwa. Warada fi 130 juz'a, kimekuja katika juzuu 130, kwa maana kitabu kikubwa kabisa. Ikhtilafu al-ulama, ikhtilafu za nani? Za wanachuoni. Hebu fikiria juzuu 130 kaziandikaje, wakati gani? Na maana muda mwingi ameutumia katika masala ya kielimu. Taswiyatu baina hadathana wa akhbarana wa huwa risalatun saghira fi mustalahi alhadith, nayo ni risala ambayo ilikuwa ndogo ambayo inasema taswiyatu, usawa baina hadathana wa akhbarana. Aljamiu kabir fi shurut walahu nusakh makhtuta. Kadhalika sharhu maani al-athar, kitabu maarufu hicho, sharhu maani al-athar wa huwa fi ahadith al-ahkam. Sahihu al-athar mahfudh. Kadhalika sunan al-ma'thura, al-aqidatu at-tahawiyya ambacho hicho ndio tunatarajia ukisoma, mukhtasaru at-tahawi al-awsat, mushkil al-athar fi ikhtilaf al-hadith. Amma al-mafqudu, wanasema wanachuoni, ama kilichokuwa kimekosekana min muallafati al-Imam at-Tahawi fa huwa yasilu ila 23 muallafan, katika vitabu ambavyo vilikuwa vimekosekana ambavyo ameviandika lakini vimekosekana, vinafikia vitabu 23 au ziada au kupungua kidogo. Alhasil, al-Imam Tahawi ni katika wanachuoni wakubwa kabisa. Rai za wanachuoni kuhusiana na al-Imam Tahawi. Qala muasiruhu wa tilmidhuhu muarrikhu Ibn Yunus fi tarikhi al-ulama, katika tarikhi za maulama katika nchi ya Misri. Kana Tahawi thiqatun thabatan faqihan aqila, kwamba wanasema alikuwa al-Imamu Tahawi ni mtu ambaye alikuwa thiqa tena madhubuti tena faqihi, aqilan tena mwenye akili. Asema lam yukhallif mithlahu, Misri haijaacha mfano wake mtu kama yeye. Waqala Ibnu Nadim kana min a'lami nnas, alikuwa huyo ni katika watu ambao walikuwa juzi zaidi na katika watu ambao wenye elimu kubwa zaidi. Waqala Ibn Kathir, kabla Ibn Kathir, Ibn al-Athir vile vile amesema katika Lubab, kana imaman faqihan min al-Hanafiyin wa kana thiqatan thabtan, na alikuwa huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa imam tena faqihan katika watu wa Kihanafi, na alikuwa ni thiqatan thabtan, ni mtu ambaye alikuwa thiqa tena ambaye alikuwa madhubuti. Waqala Ibn Kathir, na akasema Ibn Kathir, Al-Imamu Tahawi al-Faqih al-Hanafi sahibu tasanifi al-mufida wal-fawaid al-ghazira, kwamba al-Imamu Tahawi ni faqihi, ni Hanafi, madhehebu yake ni Hanafi. Sahibu tasanif ni mtu ambaye alikuwa na vitabu vingi sana ameviandika, ambavyo vilivyokuwa vyenye kuleta faida, tungo zake ni zenye kuleta faida na zenye faida kubwa sana. Wa huwa ahadu thiqati al-athbat, naye ni mmoja katika watu ambao walikuwa mathika tena al-athbat, walikuwa wamethibiti. Walhufadhu al-jahabidha, Na ni watu ambao ni katika mahufadhi ambao walikuwa gogo, tena wamefikia katika level ambayo ilikuwa ni nzuri. Wakana Ibnu Taghri al-Badri, na alikuwa Ibnu Taghri al-Badri amesema kwamba imamu asri ni imamu wa zama zake, bila mudafaatin fil fiqhi wal hadith, bila mudafaa katika fiqhi na hadithi. Wa ikhtilafi al-ulama wal ahkam, na ikhtilafu za maulama katika kwa maana katika fiqhi, katika hadithi, katika ikhtilafu za maulama katika fiqhi ambazo zilikuwa zimekuja, basi yeye ni mtu ambaye alikuwa ni mstari wa mbele. Manake yeye hana kumkinga mtu katika fiqhi, labda anamkingia mtu kifua, la, bali yupo katika kuangalia usawa. Wal ahkam, na katika hukumu. Wasannafa almusannafati alhasan, na vile vile akaandika musannafati nyingi ambazo zilikuwa ni nzuri. Pia inasoma alhisan. Wafatu at-Tahawi, tuwfiya rahimahullahu ta'ala lailat al-khamis, amefishwa al-Imam at-Tahawi siku ya Alhamisi Dhulqaada sana 21 wa 300, wadufina bil Qarafa, na akazikwa katika sehemu ya Qarafa. Wa qabruhu mashhuru biha, na kaburi lake ni maarufu. Walahu min al-umri 82 ama, na yeye akiwa katika umri miaka 82. Wa khallafa min adh-dhurriya ibna wahida, na ameacha katika watoto mtoto mmoja, huwa Ali ibn Ahmad ibn Muhammad at-Tahawi. Mtoto wake amemwacha ni mmoja tu, naye ni Ali ibn Ahmad ibn Muhammad at-Tahawi. Kwa hiyo mwanawe ambaye alikuwa amejaliwa ni mmoja tu. Alhasil kwamba hii ni historia ya Imam at-Tahawi na urefu wake. Kwa hiyo leo tufupilizike na historia hiyo. Tukija biidhnillahi tabaraka wa taala tutakuwa tushamjua nani al-Imam at-Tahawi, kwa sababu uzuri wa kitabu kikisoma basi umsome mtunzi wake ni nani. Kwa hiyo ni katika maulamaa wa Ahlusunna wal Jamaa, ni katika maulamaa wa Ahlusunna wal Jamaa, alim min ulama Ahlusunna wal Jamaa, imam min a'immati hadha ad-din, ni alim katika maulamaa wa Ahlusunna wal Jamaa na ni imam katika maimamu wa dini hii. Kwa hiyo na sisi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula atuwafikishe tuwe ni wenye kusimama imara katika dini yake Allah jalla jalaluhu, na atupe taufiki na atupe nguvu, atupe thabati na atunusurishe na shari ya kila mwenye shari, na atuthibitishe sisi katika kuwa mstari wa mbele katika kusimamia dini yake Allah na kuieneza, na atufishe hali ya kuwa amekwisha kutusamehe, amekwisha kuturidhia na amekwisha kututumia Allah katika dini yake, na amekwisha kutufanyia wepesi katika yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zetu katika mambo ya khairati, ambayo itakuwa ni sababu ya kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi hizo na kuwa mbali na makasiriko yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.